Masha Sudi ni mama wa Sabrina ambaye anasema tatizo la mtoto wake huyo alianza kulibaini tangu alipojifungua mwaka 2010, ambapo alipofikisha miezi 3 alianza kumwona mwanaye akilia bila kujua sababu. Baadaye madaktari walimwambia mtoto huyo amezaliwa akiwa hana njia ya haja ndogo. Baada ya kulibaini tatizo hilo, Masha alianza kuhangaika huku na kule kutafuta msaada wa matibabu, ambapo mwaka 2015 mtoto wake alifanikiwa kwenda India kama anavyoeleza hapa kaka wa Sabrina.
Mdogo wangu alivyozaliwa alikuwa na shida njia ya haja ndogo. Kwa akienda chooni kujisaidia, kwa unabaki kidogo, mwingine unajaa tumboni. Kwa unavyojaa tumboni, tumbo linazidi kuwa kubwa. Kwa akaenda Muhimbili, wakamtoboa chini ya kitovu. Akaambiwa tena aende wapi? India. Alivyoenda India akamtoboa kwenye kitovu. Kwa alivyorudi anajisaidia kidogo, mwingine unabaki, kwa kibaki unamwasia hasara tumboni. Sasa tumbo linakuwa linamsumbua. Kwa anaikiwa mipira tumboni, akimaliza pale unaenda kumwagwa, mipira inatupwa, basi tumbo alimsumbua. Ikimsumbua ni kama mipira kama kawaida.
Sabrina, una shida gani?
Na shida ya kujisaidia haja ndogo. Nikikojoa haja ndogo natoka tumboni na chini.
Hiyo baada ya kufanyiwa matibabu nchini India ndo sasa hivi ndio inatoka hivyo.
Nilikuwa na tumbo kubwa ndio mama akanipeleka Muhimbili, kuweka Muhimbili. Akaenda kuna mtu alienda kutusaidia, kuna mama alitusaidia. Tukaenda kwenda tu, mama tukaenda mpaka kule, ile tumbo akanitoboa hapa kulikuwa wameniweka na pini na hapa kitovu kwa nini nipo wazi. Nilikuwa natembea kila siku na mpira natembea nao mpaka tukarudi huku, akasema hivi, sasa hivi nini utamnunulia tu mipira akiumwa tumbo utamweka, na ikiisha utaitupa na mikojo utamwaga. Akanunua kisufuria ndo ananiwekeaga.
Kwa sasa hivi ndio unajisaidia kupitia hiyo mipira na kama walivyosema madaktari. Changamoto gani hasa kwa unapitia kutokana na hiyo hali ambayo uko nayo ukizingatia kwamba unasoma bado shuleni?
Nikisoma kama kienda shule tumbo kiniuma, walimu wanajua, wanaambiaga hivi nenda nyumbani, au wananigia chai, wananigia hela niondoke. Nikiondoka wanaambia hivi, mwambie mamako upumzike au akuwekee mipira.
Na pengine kutokana na hiyo hali uliyokuwa nayo unaweza kucheza kama watu wengine kama kawaida?
Nacheza lakini tu wakikuwa wanacheza na mchanga mimi nakaa pembeni, kwa sababu mchanga kiingia inaniletea asali.
Haya, pengine ombi lako sasa kwa Watanzania unaomba kusaidie nini?
Wanisaidie nipone, napenda sana nipone, nikuwe kama wao.
Ndoto yako wewe baadaye uwe nani?
Nataka niwe daktari.
Kwa nini daktari?
Kwa sababu daktari wana nini waponesha vizuri. Nataka nikuwe daktari mkubwa kabisa.
Kwa mujibu wa madaktari ni kuwa Sabrina alitakiwa kurudi India kwa ajili ya kuzibwa kidonda na kuweza kutumia mfumo rasmi tangu mwaka 2020. Unaweza msaidia kupitia namba 0685472966.